Mimi nimefanya kazi katika makampuni ya IPP, nilikuwa nafanya kazi Radio 1 na nikafanya kazi katika television ya ITV katika jarida la wanawake, na nimefanya kazi pale. Reginald Mengi ni baba, Reginald Mengi ni rafiki, Reginald Mengi ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kukusikiliza wakati wowote, na alikuwa ni mtu ambaye si mchoyo. Popote atakapokutana na mtu kwenye korido, atakavyojaliwa, akijiingiza mkono wake mfukoni, atakachotoka nacho halali yako. Na zaidi sana alikuwa ni mtu mwenye ushauri kwa wafanyakazi wake. Alikuwa anapenda kuona kwamba unafanya kitu ambacho mtu mwingine hafanyi, na alikuwa anataka kuona kwamba hata wewe unayefanya kazi kwake siku moja uwe mtu fulani, aidha mfanya biashara au wewe kwenye siasa, au uwe chochote kikubwa ambacho kinatajika. Na amejifunza yeye mwenyewe katika maisha ya familia yake kuona kwamba aliingia kwenye migogoro ya ardhi. Alikuwa ni mtu ambaye akiishi na babake katika maisha ambayo Mtanzania yoyote anaishi, lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kumjalia aliliona lile aliloliishi yeye, basi akawa na tamaa ya kuona kila mtu anaweza kufikia pale alipofika yeye, hasa katika siku kuu ama makutano yake na walemavu. Ndio wakati ambapo unapomuona Reginald Mengi ni mtu kama watu wengine. Alikuwa hajibagui akae meza kuu, anashuka kwenye viti vya kawaida, atakula pamoja nao, atakula pamoja nanyi, na hata kukiwa na sherehe zile zinazostahili au hata kama ni misiba, anaguswa kama walivyo watu wengine. Kwa hakika kwa mimi nikiwa ni mtu wa kawaida, achilia mbali kufanya kazi katika makampuni ya IPP, Tanzania imepoteza mtu ambaye sijawahi kumuona mwingine anayefanya kama aliyokuwa anayafanya, kujali wengine. Kwa hivyo tupole sote, ni msiba wa wote, familia tunaipa pole, lakini familia ya habari kwa mara nyingine tena niwape pole kwa kuwa tumetikiswa kwa sababu tumeguswa kwa namna ya pekee na mkono wa Mwenyezi Mungu, na pengine tumwambie Mwenyezi Mungu tunakushukuru, lakini atujalie subra na pengine atuvue kidogo tupate kupumua.